Ukiangalia hapa sasa hivi ni saa 7 na dakika 58 usiku, siku ya Novemba 5. Nini kinachotokea? Jumapili ya kwanza ya mwezi wa 11 nchini Marekani, karibia state zote kasoro state 2 3, huwa ni kwamba saa 7 usiku na dakika 59, badala kuingia saa 8 usiku inarudi saa 7 usiku. Tuna lose 1 hour behind. Kwa hiyo kwa mfano ukiangalia ni masaa ya Chicago, masaa ya Marekani Central Time na Tanzania ni tofauti, ni masaa 8. Kwa maana hiyo sasa hivi itabadilika kuwa masaa 9 tofauti badala ya masaa 8. Watu wa California na Tanzania wana masaa 10 tofauti, itakuwa masaa 11. Kwa hiyo system itakuwa mpaka mwezi wa 3, wiki ya kwanza ya pili pale tunakuja kugain ile saa ambayo tumelipoteza, tunakuja kulipata. Kwa hiyo tunarudi kuwa kwenye masaa yale ya kawaida. Badala saa kuingia saa 8 usiku itaruka itaingia saa 9 usiku. Sasa hapa sasa hivi ni ngoja niondoe hii hapa uweze kuona kupitia hapa. Angalia vizuri hapo unavyosema saa 7 dakika 59, badala ya kurukia na dakika saa 7 na dakika, badala ya kurukia saa 7 na dakika kuingia saa 8 usiku tarudi saa 7 usiku. Hicho ndio kinakuja kutokea. Itarukia, itarudi nyuma saa badala ya kuingia saa 8. Hiyo ni automatic. Hiyo inakuwa ni automatic. Ila kwenye masaa ya microwave huwezi. Ila kwenye simu computer ina change automatic. Saa 7 dakika 59 haitoingia saa 8, itarudi saa 7 usiku tena. Tap, umeona imerudi saa 7 usiku. Badala ya kuingia saa 8 imerudi tena saa 7. Lakini ikifika mwezi wa 3 saa 7 dakika 59, badala ya kuingia saa 8 itarukia saa 9. Tutakuja kugeni hilo saa. Kwa hiyo sasa hivi kuanzia sasa hivi ninavyoongea hii hapa, utofauti wa Central Time ya Marekani, yani masaa ya majimbo kama vile ya Missouri hapa katikati, Kansas, Nebraska, sijui Iowa na mengineyo, na masaa ya Tanzania, West Africa, badala ya kuwa masaa 8 imekuwa masaa 9. Kwa hiyo hiyo hapo tumerudi tena kwenye saa 7 usiku badala ya kwenda saa 8. Kwa hiyo tunakuwa tuna masaa mengi ya kulala leo hii tofauti na mwezi wa 3 ambapo tukija kugeni ile saa maana tutaruka, maana tutakuwa tuna masaa machache ya kusinzia. Kwa hiyo hiyo ndio kitu kama cha namna ile pale. Hii hapa imekuwa ni debate kubwa, na kuna senator ambaye mwaka jana alitaka kupitisha, alipitisha hoja, ikapigwa kura kwamba waondoe hii system, kura hazikupita. Mwaka huu anataka kupitisha tena kwamba turudi katika mazingira ya kawaida. Maana yake sasa hivi kuanzia sasa tarehe 5 giza linaanza kuingia mapema. Yaani ikifika saa 10, 10 na nusu ile pale tayari giza linaanza kuingia. Kwa sababu tulikuwa tume lose 1 hour katika mazingira hayo hapo. Kwa technical hiyo ni confusion ambayo inakuwepo kwa watu hapa. Mimi binafsi sipendi system kwa sababu giza inakuwa ni mapema sana, na asubuhi giza na mwanga unachelewa kutoka asubuhi. Mpaka mwezi wa 3 kwa wa 4 ndio hali inabadilika tena. Kwa hiyo nilikuwa nataka kutoa tu hiyo elimu kwa watu ambao kwa hawaifahamu waweze kuifahamu.